Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Zidora Ndijunwa Elias, niko hapa YouTube, natumia majina hayo kwenye hii channel. Channel yangu ina nyimbo za Injili na haya mahubiri ni madhabahu. Leo nimeongelea mambo mengi, lakini leo nitaongelea hii topic ya kuhusu wanyonge na wadhaifu machoni pa wenye uwezo. Mungu hufanya kazi na wanyonge. Ni kwamba katika jumuiya hii tulioko, katika Biblia Mungu alikuwa akifanya kazi na wanyonge, na hata sasa hivi Mungu bado anatumia wanyonge sana kuliko hata wale matajiri, kwa sababu mara nyingi wa matajiri walio wengi hawajaokoka. Akipata fedha kidogo anaanza kujidai, anaanza kujiinua, anaenda kwa kiburi hata humo kanisani. Lakini wale wanyonge wa moyo, Mungu ndio anaofanya kazi nao. Kwa maana hiyo nilikuwa nikitaka kusema hivi, wale wanyonge wana heshima sana mbele za Mungu. Wale wanyonge tusiwadharau. Wale wanyonge, mtu ukifanikiwa usiwadharau wanyonge. Hata wale wanyonge Mungu anaweza kawainua kwa dakika moja kuliko hata unavyofikiria. Ndio kama vile unaweza ukawa unaenda ukapata ajali, wewe unafikiri una mgari wako mkubwa mzuri, oh sijui ni Prado, sijui nini, hata zaidi ya hapo una kiburi. Mungu hataki watu wenye kiburi. Lakini sisemi kwamba hatustajiriki. Hata mimi mwenyewe hapa nahitaji gari. Mimi mwenyewe nina plani za kupata magari mengi tu. Ni utajiri Mungu ametupa. Sio kwamba tuwe wanyonge. Nitaka kutoa mfano wale wenye pesa mara nyingi wananyanyasa wanyonge. Utajiri unahitajika, hata wale wanyonge watapata magari. Wasife moyo, tuwe chini ya Mungu, tutapata magari. Na wale wanyonge watapata magari. Magari tuyatumie kwenda kanisani, magari tuyatumie kuwabeba wale ambao hawana uwezo, magari tuyatumie kuwasaidia wale maskini. Ndio pointi yangu. Si kwamba tustajirike. Naomba hapo mnielewe vizuri. Sote tunahitaji kutajirika, na Mungu alisema wangu wote wawe na uwezo, tusiwe maskini. Lakini hiyo pointi ni kwamba tukiwa na magari tushuke, tuwasaidie wale wanyonge, tumheshimu Mungu, tuokoke, tufanyie watu wote mambo mazuri. Ndio hiyo pointi yangu, na tutabarikiwa, tutabarikiwa sana, na sote tunabarikiwa, sote tutakuwa na magari, hatuhitaji umaskini. Pointi yangu naona hapo imeeleweka. Wale wenye uwezo ni kwamba tuwasaidie wasiokuwa na uwezo, na wale wote ambao wanakuwa ni wanyonge tuwabebe, tuwasikilize, tuwasaidie, tuwabariki. Ndio Mungu anavyotaka hivyo, tusiwasengenye. Amina, mbarikiwe sana. Naomba muendelee kusikiliza nyimbo za Injili katika hii channel hapa YouTube, Zidora Ndijunwa Elias. Karibuni sana, endeleeni kusikiliza hii channel, itawabariki sana. Waambieni na wenzenu, tuma majina tu haya matatu, hata kama mtu yuko Marekani, hata kama yuko wapi, mtumie haya majina matatu, Zidora Ndijunwa Elias. Atakutana na hivi vipindi, atakutana na nyimbo za Injili hazina idadi. Amina, karibuni kwenye channel na mbarikiwe sana. Amen.